Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nafahamu sadaka ya mavuno ni sadaka ambayo inapatikana katika mavuno yetu, katika nguvu kazi yetu. Na pia nimejiandaa vizuri sana siku ya Jumapili kwenye mavuno. Na washauri na waambia pia washirika wenzangu wa KKKT Msasani, tusikose siku ya Jumapili. Ibada ni moja tu na ibada imeandaliwa sherehe za aina mbalimbali, kwa hiyo sio ibada ya kukosa. Tuandae mavuno yetu kwa uaminifu kabisa, kwa uaminifu kabisa, tusimuibie Mungu. Tulichovuna ndicho ambacho tutakitoa na Mungu naye atatubariki. Katika Kumbukumbu la Torati pia tunakumbushwa pale, vyote tunavyovipata sio kwa uwezo wetu, bali tukumbuke kwamba ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ndio yeye anayetubariki mpaka tunavuna, mpaka tunapata hivi ambavyo tulivyo navyo. Kwa hiyo mali zote tulizokuwa nazo ni za Mungu. Kwa hiyo tukumbuke kurudisha ili tuweze kubarikiwa zaidi.
Kwa wiki kadhaa zilizopita tumekuwa tukihamasishana kwa habari ya kumtolea Mungu mavuno. Sasa niko mbele yenu, nimetumwa na kamati kuwakumbusha kwamba Jumapili ijayo ni sikukuu. Jumapili ijayo ni sikukuu. Kwa hiyo kama ni sikukuu, tuna kila sababu ya kuwa na shamra shamra zote kwa ajili ya sikukuu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ibada itakuwa moja, itaanza saa 1 asubuhi na tutakuwa na shamra shamra zote. Tutaingia hapa kwa maandamano na brass band watakuwa wakipiga vizuri, tukimshangilia Mungu kwa sababu ametubariki kwa vingi na tuko tayari kumtolea. Bwana apewe sifa. Kama ambavyo mnaona, kamati imeanza kutengeneza mazingira kwa ajili ya mapambo ya namna ya kuielekea sikukuu ya mavuno. Jambo la pili, unapoleta mavuno yako usisite kuyapamba na kuyafanya yawe vizuri tunapomletea Mungu madhabahuni. Washarika, Bwana asifiwe. Unaweza kuyapamba mavuno yako vizuri ukayaandaa, kwa sababu ni sadaka maalum kabisa kwa ajili ya kuja kutoa madhabahuni mwa Bwana. Kama ambavyo tumesikia, ibada itakuwa ni moja ambayo itaanza saa 1 asubuhi. Ibada itakuwa ni moja. Sasa yawezekana una mavuno ambayo ni mazito, na ili asikucheleweshe Jumapili kuja kwenye ibada, wazee wa kanisa watakuwa hapa siku ya Jumamosi tarehe 26 kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni wakipokea mavuno. Kama unaona mavuno yako ni makubwa yanahitaji muda ili usije ukachelewa ibadani, njoo Jumamosi na mavuno yako. Wazee wa kanisa watakuwa hapa kuanzia saa 9 kwa ajili ya kuyapokea mavuno na kuyatunza vizuri. Wenye mifugo, wenye ng'ombe, wenye kuku na vitu vingine kama hivyo vitatunzwa vizuri, na wenye ndege kutakuwa na tenga maalum kwa ajili ya kuweka ndege, watakuwa wakilishwa vizuri. Nikisema ndege namaanisha kuku, bata, kanga na wengineo. Watatunzwa vizuri, watapewa pumba pamoja na maji ili waweze kusurvive mpaka siku ya Jumapili kwa ajili ya mavuno. Jambo la pili, jambo linalofuata ni kwa ajili ya watoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wiki hii wazazi wenye watoto tuwaandae watoto kwa ajili ya kuleta mavuno. Utakapofika utaratibu wa kutoa mavuno kama ambavyo utatangazwa na kiongozi wa ibada, watoto watakuwa wa kwanza kabisa kuleta mavuno yao. Kwa hiyo tafadhali hakikisha tumewaandaa watoto vizuri kwa ajili ya kuleta mavuno, na mara watakapomaliza kutoa mavuno yao watarudi darasa la Sunday School kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo kama ni mzazi una mtoto kule Sunday School, usijitaabishe kumchukulia chakula. Chakula watapewa kule. Kamati ya malezi na parishweka wameandaa utaratibu mzuri, watoto wote watahudumiwa chakula kule. Lakini mwisho kabisa, nipende kuwaomba washarika kwa niaba ya kamati, kuleta mavuno kwa furaha na kwa shangwe ni jambo moja, lakini tusiondoke. Ibada itakuwa inaendelea kwa ajili ya kunadisha vile vitu na kubadilisha kuwa kwenye fedha. Tuweze kuwepo wote kwa pamoja ili tukamilishe kwa pamoja, tuweze kushiriki kwa pamoja kwa furaha kabisa, tumtolee Mungu mavuno, tuungane kama Daudi ambavyo alimtolea Mungu na akafurahi yeye pamoja na watu wake. Mungu awabariki sana, tukutane Jumapili. Na yawezekana ukaja ukakutana na VIP treatment kidogo, naomba usishangae kwa sababu ni sikukuu ya mavuno. Kutakuwa na vijana kama ushers watakuwa kwenye milango yote, watakuwa wakikusaidia. Ukifika pale kwenye bahasha, kama sikio unaona tabu kuinama kuchukua bahasha, vijana watakuwa pale kukusaidia kukukotea bahasha, kwa sababu ni sikukuu, watu waje wamefurahi na watritiwe ki VIP. Bwana asifiwe. Mgeuke jirani yako mwambie karibu kwenye sikukuu Jumapili. Mungu awabariki sana. Asante Pastor.
Sana ya kukutana na Mungu ni utoaji. Sasa sisemi watu wasifunge, sisemi watu wasiombe, lakini nataka nikuambie kama kuna njia nyepesi ya kukutana na Mungu Ni utoaji. Mwangalie Sulemani, Biblia inasema akatoa sadaka elfu za kuteketezwa, manake alitoa elfu za ng'ombe. Usiku ule ule Mungu anamtokea, anamwambia omba lolote utakalo nikupe. Maana yake nini? Mbingu zimefunguka kwa sababu ya sadaka kubwa nzito ambayo Sulemani ameiachilia mbele za Mungu. Tumtolee.